Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona hii kura imefanyika kwa nini? Inaitaje? Ol Kalou. Wale ambao wanasherehekea hii kura ni Waluhya. Waluhya wanasherehekea hii kura hata kuliko Kikuyu wenyewe. Na hao Waluhya wenyewe Ruto aliwachapa kwao by election na chama yao ya Waluhya. Ruto aliwachapa kwao. Sasa hii hao wanasherehekea kura wenyewe. Kwao wao walishindwa kuleta. Ruto aliwachapa. Mpaka leo huyo jamaa amerudi kwa Ruto ambao alishindwa kura. Alafu sasa hii Waluhya ndio watu number 1, number 2, number 3, number 4, top 5 ambao wanasherehekea kura ya nini? Ol Kalou. Lakini kwao walichapwa 10 ile. Ruto alishinda. Hebu imagine. Hebu imagine. Haya. The same same way hao wanasherehekea Ruto ameshinda. Chama ya Jubilee ilikuwa na kabineti yao. Na ukitaka kujua Uhuru ni mkora na grupu yake ya Jubilee. Chama ya Jubilee ilikuwa na kabineti yake pale. Hawajashinda kitu. Sasa hiyo chama nani anategemea kuwa nao president? Matiang'i. Unaona bila hao wanachezea watu kwa siasa hapo, siasa chafu. Matiang'i anategemea Jubilee mweke president. Jubilee mwenyewe wameshindwa huko. Si wako namba la, si wako namba ngapi? By 2%, hebu niambie. 2% home. 2% home. Hebu niambie. Paul Njoroge wako wapi? So DCP ni kubwa kuliko Jubilee. Alafu pili ndio Paul Njoroge anatuambianga hapo Sifuna ni kubwa kuliko ODM. Kwa sababu lengo yao ni kugawa ODM. Wanaambia Sifuna ni kubwa kuliko ODM kwa sababu lengo yao ni kugawa ODM. Sasa hii DCP ni kubwa kuliko Jubilee Mount Kenya. Kwa sababu Jubilee hawajakuwa hata namba 2. Jubilee siko namba 4. Huh? Huwezi kuwa namba 3 na 2%. 2% ni nini? 2% ni nini? Hujapika hata kura 100 ndio upate 2%. So Paul Njoroge anatuambianga na nini mkubwa kuliko ODM. Sasa hii DCP ni kubwa kuliko Jubilee Mount Kenya. Alafu hao ndio Wakisii wanategemea Matiang'i kuwa president na Jubilee. Wakisii nyinyi ndio watu ambao umepotea kwa siasa.